Ai, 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 ai.
Mm.
Daktari, hii kazi ni mzuri.
Amefyeka hapa, amefyeka yote.
Amefyeka, nimeona, yaani amefyeka kama ng'ombe.
Mm.
Eh? Hii kazi ni mzuri.
Alafu
Mm.
Chuna hii, chuna hii, chuna hii. Chuna hiyo. Chuna hii.
hawana hela, hawana hela, lakini kuna mashamba nimeona.
Mm.
Kuna mashamba, huyu aliuza pikipiki yake. Huyu aliuza, lakini kuna mashamba wenda wauze wagharamikie.
Mm.
Na najua wanagharamikia kwa kiburi yao, si ati ni punishment, hiyo ni kiburi yao wanagharamikia.
Mm. Mm.
Niko na roho ya hutu.
Mm.
Hiyo hoteli iko pale, tuenda akae pale ili akule ndiye apate nguvu ya kuelekea kwake.
Mm. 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 Mm.
Hapo ndio mahali madhe anakaanga.
Mm. Na amekaa hapa kutoka jana.
Anakaa hapa hapa jana.
Hizi gunia ni zake.
So hapa ndio malazi yake siku hizi.
Mm.
Hapo ndiye analala.
Hapo ndio analala. Kazi yake sasa ni kuchuna tu hizi.
Na hii alichuna jana. Sasa bado tena tumempata hapa.
Eh.
Mm? Mm.
Daktari, hii kazi yako ni mzuri sana.
Mm. Mm.
Ai, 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 ai. Hebu nione.
Mm.
Hebu chuna na hii. Hebu chuna hii nione. Ai, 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 daktari, ongeza kidogo.
Mm. Mm.
Ongeza kidogo achune. Ongeza kidogo daktari. Hii kazi ni mzuri sana.
Eh? Eh.
Hii kazi ni mzuri hii.
Eh.
Eh?
Mm.
Kwa kumaanisha
Ah, chukua hii. Ai, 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 ai.
Mm.
Daktari, hii kazi ni mzuri.
amefyeka hapa, amefyeka yote.
Amefyeka, nimeona, yaani amefyeka kama ng'ombe.
Mm.
Eh? Hii kazi ni mzuri. Kijana, ukitaka sasa mamaka akuwe sawa vile tuliongea.
Mm.
Alafu unaona ni kama alinyeshewa.
Ya, ni kama alinyeshewa. Hii mvua alilala kwa nyumba?
Siku hizi analalanga tu pale hivyo.
Mm.
Pale ndio analala.
Si unaona sasa ile mdomo yenu mliongea mbaya. Eh? Ndio hii sasa. Mm? Ndio hii. Alafu na wewe sasa ulikuwa unajigamba. Ulikuwa unafuata maneno ya mzazi. Na wewe ni kijana mkubwa.
Sasa unajua huyu tukipea wiki moja hapa, hapa yote itakuwa flat, uwanja yote hii.
Mm? Hapa itakuwa furati.
Yes.
Na unaona anachuna na nguvu sana.
Mm.
Eh? Chuna kabisa. Chuna.
Mm.
Hiyo, chuna kabisa.
Jaribu kunyang'anya gunia uone atakataa.
Mm? Chuna.
Jaribu kunyang'anya.
Chuna kabisa, chuna na hii.
Mm.
Chuna hii, chuna hii, chuna hii. Chuna hiyo. Chuna hiyo. Leta hii gunia hapa. Leta hii gunia.
Hawezi kubali gunia iende.
Chuna hii. Chuna hii. Chuna hiyo. Okay.
Mm.
Kijana, hata msichana wangu hospitali za hizi, unaona vile unasikia hivyo vibaya, mamako vile anachuna hivyo, hata msichana wangu anasikia uchungu namna hiyo pale hospitali. Saa hizi angekuwa kazi yake, na wewe unalia mamako ndio huyo anachuna matawi, na angekuwa kazi yake saa hii. Hii ni adabu, ndio msiwahi rudia tena kufanyia mtoto wa mtu ile kitu mlifanyia Lilian.
Tulikubali tulifanya kosa. So that's why nimekuleta hapa. At least tujaribu kumrudisha akuwe sawa.
Chuna, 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 chuna. Chuna, daktari, ongezea kidogo.
Yes.
Ongezea kidogo, achune kabisa.
Hapo sawa hapo.
Naona hiyo kazi ni mzuri anafanya. Mm.
Yote ilikuwa msitu hii.
Mm.
Ametandaza kila kitu.
Yes.
So ningemrudisha jana, lakini nilikuwa nataka kwanza ukue hapa akuombe msamaha.
Mm.
Akuombe msamaha mbele yangu. Alafu pia nilikuwa nataka kwanza wakiri kwamba watashughulikia bill. Baada ya hiyo nilikuwa nataka pia nikuje niangalie anaendelea vipi, ndio nione cha kusema.
Si unaona amekona
Alafu pia wewe ndio utaniruhusu kama ni kumrudisha fahamu, wewe ndio unafaa uniruhusu kwa sababu nafanya hizi kazi kwa ajili yako. Ndio.
vile tuliongea.
Mm.
Yes.
Yes. Vile tuliongea ukimrudisha vizuri Lazima kijana akiri ya kwamba hiyo pesa watagharamia.
Mm.
Na kama watafanya mchezo vile nilikuambia, Waswahili husema kijana atawekwa kidogo atengenezwe, mama akaenda atafute pesa. Sasa hiyo kazi mimi nilikuachia wewe, afanye vile walisema.
Lakini kijana ananielewa.
Yes.
Akitaka kutoroka labda atorokee jehanamu.
Yes.
Ama je kijana, ama utatoroka?
Unaona mpaka miti yote, mpaka miti yote anatoa.
Mm.
Na unajua ana silaha, anatoa tu na mkono.
Ana silaha lakini anatoa na mkono.
Mm.
Daktari, we ni mnoma.
Mm.
We ni mnoma.
Mm.
Mimi nikijaribu kufanyia mtoto wa mtu namna hii, nisikie ni daktari, hapana, sitangojea.
Mm. Mm. Mm.
Afadhali nisarende mapema.
Mm.
Daktari, hii kazi yako ni kazi mzuri.
Mm. Mm.
Yeah.
Kijana yangu, hebu ongea maneno ya mwisho tuone kama unajua jana siku yenye nilikuwa hapa hatukuelewana, ndio maana nikakuacha.
Hebu sasa ongea ile kitu nataka kuongea before mama yako arudishwe normal.
Mimi kitu naweza sema, hata kama ni mambo hospital bill ndio nataka tulipe, tutalipa. Kila kitu tutafanya. Na hiyo naye nimewaahidi tutafanya. Naomba tu urudishe madhe, alafu tuta sort out hizo mambo za bill, kila kitu inasumbua madhe hapa tuta.
Mm.
Lakini unaona vile huyo kijana anaongea na kichwa ngumu.
Acha nimuulize swali ya mwisho.
Eh?
Alafu sasa unataka pia after hapo utaitisha mahari pia, si ndio?
No, mambo ya mahari nimesema mi kivyangu mi nimeachana na mambo ya mahari. Yo,
Umesema utadai.
sitaki mambo ya mahari saa hii. Kama mambo ya mahari ndio inaweza leta hizi vitu zote, afadhali hata hiyo mahari ikae.
So mahari unataka ng'ombe ngapi?
Mahari tulikuwa tunataka tulipie nani, Fiona.
Fiona.
But hata Fiona ni kama alikuwa na mbio sana, cause hadi saa hii
Mm.
anakuja tu kwa madhe once once. Ni ile tu mtindo yake tu ya kama akienda. So mambo ya Fiona hata mi naona itanishinda kidogo. And that's why mambo ya mahari tuachane nayo, tushughulikie tu mambo ya Lilian. Arudi normal, arudi kazi yake. Hiyo tu ndio kitu mimi sasa hii nataka.
Mamaka anakujua sasa, anakuona.
Madhe hata hajielewi. Hata vile
Salamia, mwambie mam niko hapa.
Hebu msalimie.
hata nikijaribu kumsalimia hawezi, anijui.
Mm. Akujui?
Anijui.
Mm.
Hata nilikuja hapa siku moja kumletea food alifukuza naye.
Mm. Mm. So mko sure mtaenda muuze hiyo shamba mulete pesa ya gharama zote?
Anijui. Hiyo hata madhe akikataa mimi mwenyewe nitaiuza.
Mm.
Cause vile tu nimewambia kama yeye ndiye alitumana hapo naye alifanya vibaya.
Mm. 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 Mm.
So
Ni uongo kijana huyo anasema hapa.
Mm.
Anasema ati hata mamaka akikataa ati ataenda use. Kwani wewe uko na title deed ya hiyo shamba?
sasa unajua kwani hiyo shamba akinunua alikuwa anunulia nani na tuko na yeye wawili?
Hata kama alikuwa anakununulia, lakini mamako ndiye ako na kila kitu, ndiye ako na title deed, yeye ndiye ako na ID, utatoa wapi?
Mm. Mm.
Hiyo ndio
Kijana wewe tuweke vizuri bwana. Hapa naona ni kazi ya bure daktari tunafanya.
Haina shida, wacha mimi nitashughulikia yeye.
Ni kama wewe daktari wewe.
Mm.
Shamba mamako amekununulia ama babako.
Mm.
Nani ako na title deed?
Mkubwa ndiye anakuanga na title deed.
Si mzazi ndiye ako nayo. Sasa huyu anatuambia nini hapa hadi hata mamaka akikataa?
unajua ingekuwa niko na hiyo uwezo wa kuuza hata hizo vitu ningeuza before nikuje hapa ndio tu sort out mambo.
Lakini usituambie ati utaenda kuuza nini na mamaka akiwa na vitu.
So that
Utajuaje hizo vitu ziko kwa nyumba ama alipeleka ushago huko?
Mm.
hiyo ndio maana nakwambia akirudishwa sawa,
Sasa
Mm.
maybe atakuwa hata yeye amelearn lesson cause mimi pia nishapitia vitu kama hizi.
Hapo sasa daktari atatupa direction eh?
mzee wangu usikuwe na shaka kwa sababu nishamulika.
Mm.
Nishamulika na baada ya hapa nitaongea na yeye. Wakati akili itakuwa imerudi, nitaongea na yeye tu. Na natumai kila kitu kitakuwa sawa sawa. Akileta mchezo tena
Mm.
hiyo siwezi sema.
Mm.
So ndashughulikia yeye, sitaki nimkalishe sana juu amenyeshewa jana mvua yote hiyo.
Mm.
Nimeona amenyeshewa saizi, hata anaweza kuwa akitoka hapa inafaa aende hospitali kwanza, madaktari wa kawaida wape Panadol.
Mm.
Yes, so ndashughulikia yeye. Bora tu pia akiri kwamba atashughulikia. Hawana hela, lakini kuna mashamba nimeona.
Mm.
Kuna mashamba, huyu aliuza pikipiki yake. Huyu aliuza, lakini kuna mashamba, waenda wauze.
Mm.
Wagharamikie. Na najua wanagharamikia kwa kiburi yao, si ati ni punishment, hiyo ni kiburi yao wanagharamikia ujinga yao ambao walifanya ndio inawagharimu mpaka saizi.
Mm. Mm. Mm.
So ndawasaidia.
Mm.
Unajua sisi ni binadamu pia, saa zingine tunakoseanga.
Mm.
Sawa daktari, ile kitu ningekuomba,
Mm.
nimemwonea huruma, mwonea huruma, ningeomba asilale hapa tena.
Mm.
Juu ya hii mvua vile inanyesha, naona hapa
Mm.
Huyu tutaenda naye sahi, tutaenda na yeye.
eh? Yes, afadhali tuende nyumbani akae huko.
Tuende na yeye sahi, tumalizane, mi niende,
Mm.
Yes.
niwache.
So sasa hizi atamrudisha normal, alafu tuende tukae chini tuongee mpaka na yeye. Sasa si unajua atakuwa into normal senses, tuongee.
Huyu naenda naye sahi, tunaenda na yeye yani namaanisha naunda yeye sahi.
Unamuunda saa hizi.
Ndio maana nasema tunaenda, unajua huwezi tembea na mwendawazimu. Sasa lazima arudi kwanza normal, alafu tuende na yeye.
Eh. Mm. Mm.
Yes. Mtoto yangu baada ya kumalizana utapeleka yeye kliniki.
Baada ya kumalizana.
Watunge shindani ya baridi nini hapo hapo kidogo.
Mm.
Yes, so unajua kuna vitu si lazima waone kwa kamera nikifanya, so utazima kamera nisaidie yeye, alafu tuende tu tuongee.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
So tutazima kamera kidogo usaidie yeye ndio tuende tukae chini sasa tuongee.
Yes.
Mm.
Yeah.
So bro, unasikiaje hiyo maneno siko sawa? Si ulikuwa unataka hivyo?
Mimi hadi hapo sasa nimeshukuru. Na nilijua tu baba Lilian ni mtu wa utu, atanisaidia.
Mm. Mm.
So that's why nilikuwa na insist mnitafute yeye.
Mm. Mm.
So kama amekubali kumrudisha, wacha amrudishe, tuende tukae chini tuongee, kama madhe pia anaweza ongea, ndio sasa tufanye hizo vitu zote.
Mm. Mm.
Mimi nishakubali kila kitu tutafanya.
Mm. Mm.
Yeah.
Alikula jana
Sina kwamba nilimletea food akanifukuza nayo. Mimi hata
na juzi hakukula,
sijui anakulanga nini.
eh,
Chakula kuli. Hawezi chupa chakula.
akule. Sasa daktari, naomba umrudishe nomo, halafu hata nitagharamika, niko na roho ya utu.
Mm. Mm.
Hiyo hoteli iko pale, tuende akae pale ili akule, ndiye apate nguvu ya kuelekea kwake.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Sawa.
Eh.
Nimeshukuru. Haya.
Aya, so guys, stay tuned, wacha tuende na sasa wewe ndio umfanyie mambo yako huko, arudi sawa, tuende na yeye, tuende tukae chini tuongee, si ndio?
Sawa.
Eh, so bisha daktari aenda hapo, atajua venye anafanya mambo yake, alafu ndio tuende tukae chini tupige story na yeye kidogo, si ndio?
Haya.
Yeah. So umeona sasa mimi nilikuwa nimekuambia sitafanya kenye kama Baba Lilian hayuko, so umeona amekuja mkono huruma no. Bora tu mfanye venye mmeambiwa. Unajua daktari mkileta tena ujinga daktari atawa, si ndio?
Mimi najua mambo ya daktari vizuri.
Mm.
So hapo naye siwezi bishana.
Mm.
Yeah.
Yeah, so daktari, so fanya mambo yako. Wacha tu guys stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video alafu tuone itakuwaje bana. So daktari amesema tuzime kamera, afanya mambo yake hapo. Eh,